Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tanzania oye! Hamjambo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, ndugu zangu, kwanza nashukuru. Nashukuru kwa mapokezi haya. Nilijua nitateremka, nitapokewa na viongozi wenzangu, niende nyumbani kupumzika. Lakini nashukuru kwa mapokezi haya. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli mnanitia moyo wa kuona wapi kwengine nikafukue zitoke kidogo zije nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ni kweli tulikuwa kwenye ziara nchi mbili za Ulaya. Tulianza pale Ufaransa kwa mwaliko wa Rais Macron ambaye alitualika kushiriki kwenye mkutano unaoitwa Bahari Moja kwa dunia nzima. Na lengo la mkutano ilikuwa ni kuona jinsi tutakavyokutumia bahari zetu duniani kiuchumi, lakini pia kiulinzi. Kwa hiyo tumejadili, tumewafikiana, tumefikia pahali. Mikutano hii bado inaendelea, hatujafikia maazimio ya mwisho. Kutakuwa na mikutano mingine inaendelea ili kufikia tufanyeje kwa dunia nzima. Lakini tukiwa Ufaransa pia nilifanya ziara ya kiserikali na nadhani mliona nimekutana na Mheshimiwa Rais, tumetembelea maeneo mbalimbali, lakini tumekutana pia na wafanyabiashara wa Ufaransa. Tukiwa Ufaransa, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vijipesa pesa tumevipata pale kwa ajili ya kumalizia njia zetu za mwendo kasi, na tumepata pesa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini kwenye mwendo kasi tulifanya mazungumzo kidogo, wakaniuliza kwani haiwezekani Dar es Salaam au Dodoma kukawa na mabasi mbali haya mwendo kasi. Njia ile tukaigeuza ikawa sasa yale mabasi ya kwenda kwa umeme wanaita matram nadhani. Nikaambia inawezekana sana. Kwa hiyo hilo liko kwenye mazungumzo baadaye, nasi tutakuwa kama Ulaya, nadhani miaka mitano minne ijayo, sita ijayo tunaweza tukafika huko. Lakini pia tuliweka mkataba wa marekebisho au ukarabati wa Terminal 2 ya airport yetu hapa. Pale Terminal 2 ilijengwa na Wafaransa, imeshachakaa, tumekubaliana wanakuja kuifanyia ukarabati na walivyosema itashinda Terminal 3. Kwa hiyo mkataba tayari, kampuni tumeshasainiana nayo, karibuni watakuja na wataanza. Tukiwa Ubelgiji nako tumefanya mazungumzo na serikali lakini na Umoja wa Ulaya. Kwenye serikali ilikuwa swala la mafunzo ambapo tumekubaliana kuwekeana mkataba sasa. Nafasi za mafunzo zilikuwa zinatangazwa tu, watu wetu wanaomba 20 kwa Tanzania, lakini sasa tumewaambia ili tuweze kuzifuatilia vizuri tuwekeane mkataba na pengine idadi ya hizo nafasi izidi, na tumekubaliana hivyo. Tunaendelea na mazungumzo, mkataba tutasaini baadaye. Lakini pia machinga oye! Mpo wanangu? Haya, tumevuna kidogo kwa ajili yenu pia. Lakini tukiwa nchi zote mbili tulifanya mazungumzo na wafanyabiashara. Tulifanya mazungumzo na Wafaransa, tukafanya mazungumzo na wafanyabiashara wa Ubelgiji, na wenyewe nao tulitiliana saini mikataba kadhaa. Chemba yetu na chemba zile za kwao tulisainiana ushirikiano, na hivi karibuni tunategemea kupokea ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Ufaransa na kutoka Ubelgiji pia, waje kuona wapi wanaweza kuwekeza. Imani yangu ni kwamba pale ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza, serikali hatuna haja ya kuweka pesa yetu. Pesa yetu tuitumie kwa mengine ambayo sekta binafsi haiwezi kuwekeza.
Lakini yale yote ambayo sekta binafsi wanaweza kuwekeza, basi tuzungumze nao tuone pointi gani itatupa faida sisi na wao, tuingie mikataba waje wawekeze. Vinginevyo tutachelewa kwenye maendeleo. Sasa ili tusichelewe, lazima tufanye kazi na wenzetu, na ndivyo dunia inavyokwenda sasa hivi. Ni sekta binafsi kuwekeza, maendeleo yanaendelea. Lakini pia tumeweza kukwamua miradi iliyokuwa imekwama. Kama mnavyojua, katikati hapa tulichokozana kidogo na Umoja wa Ulaya, uhusiano ukatetereka, miradi ikakwama. Kwa tuna mradi wa kujenga airport nadhani za Kigoma, Shinyanga na Pemba, lakini pia mradi wa Green Cities ambao Pemba nadhani na Kigoma na mji mwingine pesa zao zilikwama, lakini tumeshakwamua fedha, mradi mmoja umeshatiliwa na mwingine utatiwa hivi punde, kazi zitaendelea. Mkutano wetu wa Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Ulaya nao umekwenda vizuri. Tulikuwa na kauli mbiu kwamba ni jumuiya mbili lakini dira moja. Jumuiya ya Afrika, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini wote dira yetu tunaelekea kumoja. Na katika kauli mbiu hii kuna fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya Afrika kama euro bilioni 150 ambazo hizo sasa ni kinyang'anyiro kwa Afrika. Atakayewahi mwanzo kuepeleka miradi ya maana ndiye atakayepata fungu kubwa. Kwa hiyo nasi tunajitayarisha, tumeanza kupeleka michache tukiwa pale, lakini tutajiweka vizuri na tupeleke ili nasi tumege hilo fungu. Lakini pia tumezungumzia masuala ya amani, usalama wa wahamiaji na ushirikiano wa kimataifa katika kikao hicho. Lakini pia kulikuwa na swala jingine la uwezeshaji wa nchi za Afrika kutokana na athari za COVID, ambapo kwa Sub-Sahara na Afrika, hii Afrika ya huku kwetu huku imetengewa kama bilioni kama 55 hivi. Sasa na yenyewe kila mmoja kwa wakati wake kapenya kwenda kuzungumza. Mazungumzo yangu nimevuna kama euro milioni 450 kwa miradi ambayo tutakwenda nayo kwa miaka mitatu. Baada ya hapo tumekutana na ndugu zetu wa Tanzania walioko Ulaya, wanakusalimuni sana, wamefurahi sana, wanaridhishwa nyumbani tunavyokwenda, na wenyewe kule wana maombi yao kadhaa wameleta, tutafanyia kazi tuone jinsi tutakavyoweza kuwasaidia. Kama mnavyojua sasa hivi tunafanya mapitio ya sera ya mambo ya nje, na component au kipengee kikubwa kwenye sera hiyo ni kuwatambua ndugu zetu wa Tanzania walioko nje na kuwapa hadhi maalum. Sera iko kwenye mikono ya mwisho, italetwa serikalini, itakwenda bungeni, ipitishwe. Ikipitishwa na wenyewe watafurahi kule waliko, kwa sababu kwao watakuwa wanatambulika na wenyewe wataweza kuwekeza kwa kujiamini wakiwa nje. Nadhani kwa ufupi hayo ndiyo tuliyoyafanya pamoja na mengi mengine, lakini makubwa ni hayo. Niwashukuru tena kwa mapokezi haya, na kama mnavyoona uso umechoka, naomba mniruhusu sasa nikapumzike. Asanteni sana. Tanzania oye! Maendeleo oye! Aya, asanteni sana.
Asante sana.
Rais Samia anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu, anaupiga mwingi amiri jeshi. Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu, anaupiga mwingi amiri jeshi.
Mikono juu, mikono juu,